Kabisa Anaconda yule pale amekaa, na tunaweza kujua huyu Anaconda baadaye atakuwa ni zawadi ya nani. So nawakaribisha sana, lakini kubwa ni kwamba naiseme hili kwamba Jan International sio tu wamekuwa wauzaji wa magari, lakini vile vile katika kazi za CSR wameweza kufanya vizuri sana. Nilikuwa naongea awali na meneja wa PR wa Azam TV akanikumbusha kwamba Jan waliweza kutoa zawadi ya gari wakati ule wa ngumi zikipigana, ilikuwa ni payback kati ya Dullah Mbabe pamoja na Twaha Kiduku, ambapo Twaha Kiduku aliweza kuondoka na Crown Athlete ambayo ilikuwa imetolewa na Jan International. Kwa hilo pia tuweze kuwapigia makofi kwa kuweza kuwajali wana michezo. Zaidi ya hapo, Jan International nakumbuka kwenye mwaka 2021 kama sijakosea, 2022 kwa mara ya kwanza pia waliweza kudhamini kwa kuweza kutoa gari mbili kwa wakimbiaji wa marathon, ambapo wakimbiaji wao walikuwa hawajawahi kupata zawadi ya gari na mpaka leo hamna mtu ameweza kutoa zawadi ya gari kwa mshindi wa kwanza wa kiume na mshindi wa kwanza wa kike, lakini Jan International waliweza kufanya hivyo, na kwa hilo pia tuwape pongezi kwa kuweza kuunga mkono juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan katika swala zima la michezo. Makofi mengi sana kwao. Hawakuishia hapo, tunaendelea. Wakasema sasa ni zamu ya wateja wao. Watu wa kawaida wamewapa zawadi. Leo hii wamesema tunawaita hapa ili pia na wateja wetu nao waweze kuondoka na zawadi kubwa. Ni zawadi gani? Ni vipi na vipi? Hayo tutakuja kuyajua muda sio mrefu kuanzia hivi sasa. Lakini yote haya wameyafanya Jan ni kutokana na kwamba wanawajali nyinyi kwa kuwa ndio wateja wake mnaomfanya Jan International awe Jan, kwa na yeye anarudisha moyo wake kwa kuweza kutoa zawadi hizi ambazo zitapatikana siku hii na sisi pia kuweza kuwa pamoja. Zaidi ya kutoa zawadi na kufanya hii draw, na nyinyi pia wateja kwa kuweza kukutana kwa umoja wenu, mnaweza mkabadilishana mawasiliano na kuweza biashara au mahusiano mapya, kwa sababu ndio maana ya watu kuweza kukutana kwa pamoja kabisa. Sasa naomba kila mmoja kwanza aweke mkono wake kwenye kifua. Hapa mapigo ya moyo yanaendaje? Kawaida eh? Haya, angalia kule kwenye Anaconda, mapigo ya moyo yanaendaje baada ya kuona Anaconda pale, hali yameongezeka kidogo, au sio? Kwa hiyo hayo tutayajua baadaye, lakini kwa sasa tuweze kujua kipi ambacho kitaendelea na kuweza kupata lile ambalo limetuleta hapa. Unaposema unapoenda kwa mgeni, sharti ugonge mlango ufunguliwe, na anayetufungulia mlango wetu sio mwingine bali ni Managing Director ambapo anaitwa Mr. Hassanein. Please welcome to open our event today. Mr. Hassanein, the floor is yours.
Ladies and gentlemen, first of all, good afternoon. Good afternoon, you all guys. I would like to appreciate you all guys who they are here, and we really appreciate you all guys. Okay, so as you know that today we are going to announce the winner's name, and hopefully you will gonna enjoy this event. And you know that it's like a Harrier that we're going to announce, and there are some other like we do have like 3 more gifts yani for our random customers. We appreciate to you all guys, my all valued customers who they are here, and it's a very pleasant day actually for us and for you all as well, because you are here and you just make our day. So I just want to say like of course yani, we need something here. Huh? Sorry. Okay. Okay. So guys, you know that this is Jan International. This is a showroom that where all guys they can come, they can buy any cars. You know, this is a platform that we have all type of cars, and we have a cars for all, I mean, kind of peoples like who they have a small budget, maybe they have a like something, yani whatever they want, they can even come and buy from us. So I just would like to tell to MC to just start, because I know that we are already delayed. So Mr. MC, please come and just start the draw. Thank you.
Makofi mengi sana kwa Hassanein. Najua kama mmekuja hapa mmekutana naye mara kwa mara, yeye sio mtu wa maneno mengi, yeye ni mtu wa kukwambia that price no, that price no. Alafu hapo anakuambia okay, unaenda yard unachukua gari yako unafanyaje?
Unaondoka nayo. Hanaga maneno mengi, yeye kazi yake ni hiyo tu. Kwa hiyo nadhani tumeenda vizuri kwenye hilo, na sasa tunaenda moja kwa moja katika swala letu la draw. Naomba nitoe utaratibu ambao utatumika siku ya leo, ambapo utaratibu huu tutaanza moja kwa moja na sehemu mshindi wetu wa nne, ambapo tutazungusha draw yetu. Tuko naye mtu kutoka Gaming Board, nashukuru kwa uwepo wako. Kwa maana hiyo uwepo wake yeye inatupa ruksa kwa sababu kwamba hili zoezi halijachakachuliwa. Usije ukaona hapa basi kaondoka na gari ukasema oh, MC inakuwaje anashinda. Nilinunua na mimi gari jamani. Kwa hiyo kama nitashinda nitashinda tu. Na wadanganya mwenyewe natumia bajaji. Anyway, cha msingi ni kwamba tutaanza na mshindi wetu wa nne kuchezesha draw hiyo, ambapo tukishachezesha kadi ya kwanza itakayookotwa kutoka katika lile boksi letu la draw itasomwa na kama huyo mtu hatakuwepo hapa, basi utaratibu unatuambia kutoka Gaming Board ni kwamba mtu huyo lazima apigiwe simu, na akipigiwa simu hatapigiwa mara moja. Atapigiwa mara ya kwanza mteja hapatikani, atapigiwa mara ya pili mteja yuko bize, atapigiwa mara ya tatu pia hapatikani, then tutachezesha tena draw kama atakuwa hajapatikana. Lakini lazima mshindi aweze kupatikana. Akiwepo hapa itakuwa ni furaha zaidi. Atachokifanya ni kusimama na kuja kuchukua zawadi yake na kushangilia, na Christmas yake itakuwa imekuja mapema kweli. Kwa hiyo sasa tunaenda moja kwa moja katika draw yetu. Unaweza kuona kwamba wateja wote waliokuja, mashine yetu ya draw ni ile pale. Nadhani tungeweza kuisogeza mbele ili iweze kila mtu aweze kuona, ingekuwa vizuri. Vijana wangu wale wenye t-shirt zile za rangi kama nani, naombeni mje basi tusaidiane ile nani ya draw ije mbele ili zoezi hili liweze kufanyika. Kwa hiyo tutachezesha draw tupate mshindi wa nne, tutachezesha draw tupate mshindi wa tatu, tutachezesha draw kupata mshindi wa pili, na kisha tutachezesha draw tupate grand winner ambaye tunajua kabisa zawadi yake kuu itakuwa sio nyingine bali ni hiyo hapo mbele yetu, ambapo tunaiona kabisa ni hiyo Harrier ambayo aka inaitwa Anaconda, ambapo huyo ni nyoka mkubwa anapatikana kule Brazil katika jangwa, I mean katika msitu ya Amazon. Sawa. Naambiwa naweza nikachagua mtu yoyote aje hapa mbele aweze kuzungusha, alafu tuweze kupata mshindi wetu wa kwanza. Je, kuna mtu yoyote wa kujitolea kuja kuzungusha? Maana unaweza kuzungusha ukajizungushia tiketi yako, huwezi jua. Yupo? Karibu brother, karibu brother. Naona huyu yuko makini kabisa. Haya jamani, wakati ndio huu. Zawadi yetu katika nafasi ya nne itakuwa ni zawadi ya iPhone 16 Pro Max, ndio inashindaniwa hivi sasa. Brother, haya, nguvu zipo, chai imenywewa, tuzungushe. Nazungusha taratibu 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 taratibu. Zungusha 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 zungusha. DJ tusindikize mzungusho huo, kwa sababu funguo alikuwa nazo yeye mwenyewe. Ndo anafungua rasmi sasa boksi letu lile la draw. Hili limetengenezwa maalum kule kule Japani, likaja hapa na meli nalo. Limelipiwa hiyo wanaitaga nini CFO, inaitwa nini ile? CFO ile imelipiwa ili pia CFO kuweza kufika hapa. Haya, sasa kutoka kwenu pia ningeomba mtu mmoja aje mbele hapa aweze kuchagua kadi ya kwanza. Dada huyu atamalizia ya kwanza. Mtoto atafanya ile kubwa. Yeah. Tuanze na dada yangu pale, amejifunika na amevaa nani. Tafadhali dada yetu uje utubariki hapa. Kwa hiyo kama hujapata iPhone usinilaumu mimi, huyo anayekuja kuchukua ndio atajua nani anakuwa mshindi. Karibu sana dada. Karibu ufike hapo, watu wa Gaming Board wanashuhudia. Ukienda hapo unaingiza mkono na kuchomoa moja tu. Popote unapotaka kuichomoa unachomoa moja tu, na kisha tutaweza kujua. Kila mtu aone. Mimi moyo mwenyewe unanidunda ingawa sina nani mule. Asante. Anameichukua. Ndio hii hapa ya ushindi. Karibu karibu ifungue. Mimi sitaki hata kuishika. Fungua, geuza kwa sauti kubwa kabisa. Sogelea mic hapa. Usome kilichoandikwa hapa.
Jina moja au
Jina.
okay, jina Issa Tambuu.
Oh.
Issa Tambuu ndio mshindi wetu wa iPhone 16 Pro Max. DJ msindikize kama yupo. Na sita. Namba yake unayo kumbe. Inatumika.
Aslay.
Sio asili hapa, ni sio Aseneini hapa, ni kijana wake chawa wa Aseneini anaongea. Mambo vipi?
Safi tajiri.
Salama salama. Tuko hapa Jans Group, Jans International. Unakumbuka kwamba mnamo siku za nyuma tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2024 uliweza kununua gari hapa kutokea Jan International.
Ndio nakumbuka vizuri.
Isa, unakumbuka vizuri? Na baada ya kununua gari unakumbuka kwamba uliingia kwenye draw?
Niliingia kwenye draw ya nini ya zawadi eh?
Ukumbuki zawadi ilikuwa zawadi gani?
Zawadi zilikuwa nyingi, kuna gari, Anaconda, kuna friji,
Unataka nini?
Zawadi ziko nyingi sasa sijui kuna zawadi, kuna Anaconda, kuna
Umeona mawazo kwenye Anaconda tu, zawadi zingine uzikumbuki?
zawadi zote nakumbuka.
Nitajie zawadi zote ambazo zilikuwa zinashindaniwa.
Ambazo zilikuwa zinashindaniwa. Ya kwanza ndio hiyo za Anaconda. Alafu mshindi hiyo zawadi ya Anaconda sasa mlikuwa mmeweka kwa ajili ya nani, ya mshindi wa kwanza.
Ndio.
Sawa? Mshindi wa pili mliweka boxer, ilikuwa nadhani kitu kama boxer nini, boxer nini, pikipiki hiyo. Boxer bike.
Pikipiki ndio.
Mshindi wa tatu kaweka friji, sijui TV, lakini mimi sasa nilifanya hata Anaconda.
Sasa
Anaconda mtishe, yani mnanifanya mimi si mkubwa. Kwa wa kwanza Anaconda, wa pili nini ni boxer ile, mimi tunafuatilia nyumbani hapo.
ndo
Wa kwanza Anaconda, wa pili boxer, wa pili anachukua TV, anachukua na friji.
ndio.
Sasa mimi mtayari pia Anaconda.
Aha, mbona unarudia Anaconda tu? Leo ndugu yangu wewe ndio utakonda, lakini usikonde sana kwa sababu Bwana Issa Tambuu na kutangaza rasmi kwamba wewe umejishindia iPhone 16 Pro Max. Hongera sana.
Asante sana.
Makofi mengi.
Haya, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Kwa hiyo karibu sana uje kuchukua iPhone Pro Max yako kabla ya saa 10 jioni. Ikipita saa 10 naondoka nayo mie.
Mimi nakuja sasa hivi, nakuja kuona ubwabwa, anatoka msikitini nakuja.
Asante sana, karibu.
Haya.
Mwingine aje pia. Ningeomba Baraka Mpenja njoo, huwezi jua mkono wako unaweza ukamchagua nani. Bwana Baraka Mpenja tafadhali, kutokea Azam TV. Ukisikia sauti yake na yeye ilivyo vitu viwili tofauti, lakini chuma ndio hicho hapo. Tuzunguke kwa nyuma Baraka. Hapo hapo actually. Watu waone MD ana funguo yake, anasema hii funguo hapati mtu mpaka zoezi liishe. Haya, anaingiza mkono wake Baraka ndani pale. Anachagua moja chap. Moja tu Baraka. Karibu sana. Hapa tunaenda kumpata mshindi wa friji pamoja na TV.
Mshindi ni Tanway International.
Makofi mengi sana kwa Tanway International. Tanway International anapata friji pamoja na TV. Je, Tanway wako hapa au inabidi tuwapigie nao simu? Tuwapigie simu. MD tafadhali, nilikwambia weke bando leo. Kazi ya bando ndo hii hapa.
Number, number.
07.
Okay.
Yeah, who is speaking?
This is Wasi. Am I calling Tanki International?
Sunshine International?
Yes.
Yeah, it's Chinese.
I think you call wrong.
Wrong number.
Wrong number.
Okay. Then that is gone.
Okay.
That is good.
That is gone.
That is good.
That, yeah.
We should have to continue.
Yeah.
Can you please
Huh? Hello?
Hi. Hello, case.
Ask him, did you buy
Okay.
Oh.
any car? Did you buy any?
Did you buy a car from John International?
Jan International.
Yes. Did you buy a car from John International?
I'm not a Tansai company.
Okay. I'm asking if you bought a car from John International. It's not that your company.
He is Chinese, huh? So I have a Chinese guy also.
No.
Hey,
Jan International. I don't know.
Okay, let somebody... Are you from China?
Oh, I'm a Chinese.
Okay, so somebody will speak to you in Chinese.
OK。
Yeah.
喂，你好。
哎，你好。
你这边买了车子吗？Jan International Limited。
Jan International Limited，这是哪家公司啊？
对，对，你买了车子没有？
这是哪家公司？
这个是我们是卖车子的。
卖车子的？
对。
什么车子啊？
你买了没有？我们是这边活动。
你们是什么？
我们公司的活动。
你们公司的霍董。
对对对。नहीं नंबर गलत तो नहीं लिखा।
Sorry, wrong number.
Wrong number.
Yes.
Gari 30 au 20.
Umeona mashine hiyo, na alikuwa na hamu kweli ya kushinda Anaconda, lakini zawadi yake kubwa pia imeangukia hapa. Unajisikiaje kushinda bodaboda?
Nashukuru, nimefurahi, japo lengo langu lilikuwa ni Anaconda, lakini nilipoangukia sio pabaya.
Sasa wewe unaendesha mwenyewe bodaboda au utampa mtu aitumie?
Ah, hii nitaendesha mwenyewe.
Umepata usafiri wa town?
Pata usafiri wa kuendea nyumbani.
Basi hongera sana kwa hilo Aaron.
Asante sana.
Jamani, makofi mengi sana kwake. Asanteni sana. Kwa sasa hivi tutaenda break fupi, tukija kurudi hapa sasa tunakuja katika lile zoezi kubwa kuliko. Asanteni Madi, asante FQ.
Kama wameona mimi nafaa kupata zawadi, kama wameniheshimisha, kwa mimi nasema asante sana Jan Japan. Nitaendelea kuwa mteja. Sio tu mteja, nitaendelea kuwa rafiki.
Sawa sawa. Kikubwa ni kwamba leo hii wameweza kuchezesha hii draw ambapo pamoja na iPhone 16 Pro Max, pamoja na TV na friji na boxer pia wametoa, lakini katika kushinda huko bahati yako nzuri imeangukia hapo. Utaratibu huu wa kuweza kurudisha kwa jamii kwa kuweza kutoa zawadi kama hizi, wewe unaongeleaje? Kwa sababu na wewe pia nadhani uko katika biashara hizi hizi.
Ni kitu kizuri kwa sababu ukiona unafanya biashara lakini baadaye unawakumbuka wale ambao umefanya nao biashara, ni kitu kizuri sana. Mimi nimefurahi sana na waendelee na hivi na waongeze zaidi na zaidi, mshindi wa tatu apate hata ka Vitz hivi, ka iPhone jamani kadogo.
Sawa sawa. Je, ndugu yako leo unaenda kumringishia au unaenda kumpa hiyo iPhone yeye bwana Doto?
Yule mzalamu yule ana maneno sana ananisema. Yule simpi kitu. Nitaenda kumwambia bana, leo tumeiona hii. Sasa mimi nimepewa Jan Japan, wewe maneno yako sikupi, sema sasa.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Haya jamani, huyo Issa Tambu yeye pia na yadi yake mitaa ya Kinondoni kule studio, lakini leo hii alikuja kununua gari hapa na amejishindia iPhone 16 Pro Max, na anasema Doto hii ataiona tu kwa macho, hata mpa hata kidogo kuweza kuitumia. Ndio hivyo, yoyote yule anaweza kaibuka kuwa mshindi. Nawakumbusha tu 7:30 tunaenda katika draw yetu kubwa kabisa. Kabla tujamsoma mshindi ndio huyo hapo. Unaweza kuangalia hapo ulipokaa kama unaweza kuona. Haya, mfalme ndugu yangu, mic hiyo hapo, tuisogelee tuseme mshindi ni nani. Asante DJ.
DJ kuwa mpole utameza meno. DJ utameza meno. E bwana, champion wetu anaitwa Moses Edwin.
Moses Edwin, hongera sana.
Moses Edwin.
Mziki hapo Moses Edwin tuko naye hapa. Upo hapa. Lakini MD nakumbuka mimi mwenyewe jina langu kwa Moses. Na wanampigia simu bwana Moses Edwin. Namba yake ni bwana we. Nataka nitoe namba ili nichukue mimi hali hatari. Anamwangalia namba yake pale vizuri, anaipiga. Sasa hapa ndo kama una mwandiko wa bata ndo utajuta, maana unaona namba haijakaa vizuri. Vipi?
Hii hapa umepita. Chassis number, angalia kwenye chassis number kama
Kwa gari gani ulionunua?
Nilinunua Crown hizi new model nyeupe.
Ya rangi gani? Nyeupe. Okay. Hiyo gari inaendeleaje kwa sasa?
Iko poa.
Haili mafuta sana.
Kawaida, kawaida. Mbona unanishtua mzee?
Maki sisi hapana, kwa sababu sisi Jan tunawapenda wateja wetu, tunapenda kujua kama gari liko vizuri, linafanya kazi vizuri, ni katika kufuatilia tunakuweza kuelewa.
Basi sawa, gari iko poa so far.
Ehe, nashukuru sana. Je, uko wapi muda huu?
Sasa hivi niko posta hapa JNICC.
Posta JNS,
JNICC.
JICC.
Eh,
Aha, umesimama umekaa?
nimesimama.
Unaweza kukaa chini?
Naweza kukaa, naweza kukaa, naweza kukaa.
Na unakaa eh?
Ehe.
Mapigo ya moyo yanaendaje?
Yako sawa, yako sawa.
Yako sawa? Kunywa maji, meza mate.
Sawa. Ehe, ehe, eh,
Sasa bwana, mimi nimekupigia simu kwa sababu siku hiyo ulivyonunua gari uliingia kwenye draw?
ehe.
Uliingia?
Niliingia ndio, niliingia. Kulikuwa kuna vidude pale na vya kujaza na kila kitu, nakumbuka.
Sawa sawa. Na zawadi unazikumbuka ambazo zilikuwa zinashindaniwa?
Nakumbuka.
Zawadi gani?
Ah, wa pili na watatu, siku kulikuwa kuna friji, siku kuna bodaboda kama sikosei na TV, ila wa kwanza alikuwa anashindania gari,
Gari aina gani?
ilikuwa ni Harrier.
Aha. Sawa sawa.
Eh, na
Sasa zawadi zilikuwa nyingi sana. Kulikuwa kuna pasi, kulikuwa kuna chaja ya simu. Wewe umeshinda chaja.
nimeshinda chaja
Simu.
bila simu.
Bila simu inategemea na kama ni smart au ni nani, tutakupa kwa sababu tuna chaja ya smart na hata kama ni ile nyingine tunatoa chaja zote. Unajisikiaje kushinda chaja?
Ay, bwana najisikia vizuri bwana, at least chaja zinawahi kukatika, zinawahi kuisha huku. Kwa hiyo ukiwa na backup pia sio mbaya.
Nilichokipenda Bwana Moses, unashukuru kwa kila jambo, ni kitu kikubwa sana hicho.
Nashukuru pia.
Lakini sasa huo wote ulikuwa utani tu katika kwa hizo zawadi nilizokuwa nakwambia, ila kiukweli Bwana Moses Edwin umejishindia Harrier Anaconda.
Nimeshinda Harrier Anaconda. Kaka, uko serious?
Njoo hapa Jan International sasa hivi uje uchukue gari yako.
Ah, kaka. Kaka uko serious? Nimeshinda Harrier.
Harrier Anaconda. Merry Christmas and a Happy New Year from Jan International.
International. Asante, nashukuru sana, ise, nashukuru sana ise.
Tunakusubiri wewe.
Da. Bwana asante, nashukuru sana. Sasa da, mazingira niliyopo nitashindwa kutoka sasa hivi, lakini aise, sijui nafanyaje.
Ehe.
Ngoja nione nafanyaje.
Wewe watoroke tu. Hali inakusubiri kwa sababu mazingira ndugu yangu. Au nikuletee mimi huko?
Bwana nashukuru sana ndugu yangu.
Karibu, tunakusubiri mshindi wetu.
Bwana nashukuru sana. Haya, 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 asante, nashukuru sana brother.
Haya, makofi mengi sana kwake jamani.
Kwa hiyo nikamwambia mara ya kwanza, mara ya pili, kama mara tatu hivi. Kiutani tu tukawa tunacheka. Mpaka naondoka nikawa namwambia hivyo hivyo. Na sikufuatilia tena kwa sababu nilijua tu huwa ni kawaida kwamba unashiriki lakini inaweza isitokee hivyo. Yes. Na ulivyonipigia simu nikaanza kidogo kupata hope. Ulivyonirudisha tena ukaniambia labda kuna chaja, mshindi wa pili, wa tatu, nikashukuru pia, nikajua kwamba okay, sijafika kule nilikokuwa natamani, lakini hata hichi kidogo nimepata. Lakini kumbe ndio ilikuwa bahati yangu. Kwa hiyo najisikia vizuri.
Huyo dada yupo hapa?
Yupo.
Muite.
Juliet yule kule da.
Juliet, njoo, wewe ndo mkono uliotoa mshindi. Uje utuambie siri ilikuwaje kwa huyu bwana mpaka ameamini kwamba ameshinda chaja. Kumbe Juliet bwana akampa Harrier. Huyu hapa, hebu tuelezee alikuwa anaongea vipi? Maana yeye anasema alikuwa amini kawaida kawaida, lakini sema ukweli. Hajakupiga madongo, hamna, haiwezekani nini na nini.
Kwa kweli kwanza kabisa na nimefurahi sana mteja ambaye nimemhudumia ameweza kushinda gari. Kaka hapa Moses alipofika, nilipomwambia kuhusiana na draw akasema bwana huwa mnachagua tu watu nyie mnaowajua. Nikamwambia hapana, hii ni bahati nasibu. Akaniambia kweli dada? Nikamwambia ni usijali kabisa, tumuombe tu Mungu utapata. Kweli akachukua ile gari akawa ananisisitiza, nikamwambia ni wewe kuwa tu na amani utapata gari. Akaniambia sawa sawa.
Siku zimeenda, nikamkumbusha utafika kwenye event. Ah, niko busy, siwezi, sidhani kama nitakuja. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo ni leo niliposikia mshindi Moses Godwin, I say nilisurprise, afu pia nilifurahi mno. Yaani nilihisi kama mimi ndo nimeshinda gari. Kumbe ni mteja wangu ameshinda gari. Kwa kweli I'm so excited. Moses ameshinda gari.
Moses, umeoa?
Nimeoa.
Bahati mbaya. Hali ingekuwa yako hii. Anyway, hongera sana kwa Moses kwa kuweza kupata gari hii. MD, tafadhali naomba uje tuweze kumkabidhi Moses funguo yake. Haya, sasa tunaenda kwenye ukweli. Kaka, iangalie tena, ni yako hii. Watakoma. Moses, wewe ni mtu wa wapi kwa kabila?
Mimi Mchaga.
Nilisema mimi. Crown najua ilikuwa ishafanyiwa service kwenda Moshi, uongo kweli?
Kweli.
Sasa inaenda Crown, inaenda Harrier.
Obviously. Inaenda Harrier.
Inaenda Harrier. Hongera sana, na hongera sana. Unaweza kupanda sasa jamani, tumpandishe kwenye gari ili aweze kuona gari yake, aingie ndani. MD na wenzako ambao wako nao, please escort him to the car so that he can open and sit in the driver's seat and feel that this is his car now. Yeah. Haya. Kaka ndio huyo anaenda kuingia kwenye Harrier yake. Mimi mpambe lazima niwepo jirani jirani.
Lazima.
Bwana, hii kitu leather ndani. Ngoja nizunguke upande wa pili mie. Hatari.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri vipi?
Safi, karibu bwana.
Bwana, umefurahi kwa zawadi?
Nimefurahi kwa sababu unajua kitu chochote ambacho hujakitegemea unakuja kukipata, hata kama unacho ni lazima upate furaha moja kwa moja. Hiyo ni kawaida. Yaani hata kama una kitu kingi lakini umepewa kimoja, kwa lazima moyoni ufurahi. Kwa mimi nimefurahi sana kwa zawadi ya simu. Japo ninayo lakini nimefurahi kwa sababu umeona ni watu ambao tunafanya nao biashara na mwisho wa siku wameona tunafaa kurudisha shukrani kwa wale ambao tumefanya nao biashara. Kwa hiyo mimi nashukuru sana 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 na nawaombea waendelee kutujali sisi wateja. Sio kutujali tu, watuoneshe kile kitu gani ambacho kitafanya na sisi tuje kufika zaidi Jan Group.
Hii unaenda kuiuza, unaenda kuitumia au unaenda kugawa?
Hii sasa bwana, mimi naenda ofisini kwangu, naenda kutafuta vijana wangu wale ambao wamefanya kazi vizuri na mimi nawagaia. Ya.
Kwa hiyo kijana ambaye amefanya kazi nzuri,
Na mimi nakwenda ningeifungua hapa lakini nataka nimpe asije kuona ni used. Mimi naenda kumfungulia pale ofisini kwangu. Naenda kuangalia katika isiifungui mpaka ofisini kwangu.
wewe uifungui.
Nikifika ofisini tutachagua kijana afanya kazi nzuri, alafu mimi nitampatia simu.
Tuambie lakini tukio lenyewe hapa leo umelionaje?
Mimi nimefurahi, wameandaa kitu kizuri sana na Mwenyezi Mungu waendelee kuwajalia zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
Doto akiona hii atasema unafurahi kupata simu.
Mshamba yule tamsaidia, tampa ana anajua mambo haya.
Sema umeupiga mwingi.
Ya. Safi, wamejitahidi, gari nzuri sana. Yeah.
Bwana, wakati unapigiwa simu muda wote ulikuwa unataja Anaconda tu, Anaconda.
Yeah, nilikuwa napenda sana Anaconda, lakini mwisho wa siku na mimi ni mtu ambaye naridhika na chochote kile. Hata hichi ni kikubwa sana kwa sababu Mungu anasema usiporidhika na kidogo hata ukipewa kikubwa huwezi kuridhika.
Uliota lakini utaondoka na zawadi hata kidogo.
Ah, no, mimi sikufikiria. Sasa unajua. Kwanza nilikuwa nishasahau, unajua, nilikuwa niko mabunju.